Mambo vipi Tanzania? Habari za Serengeti, za Ngorongoro na Kilimanjaro. Me and my bro John Jackson JJ, we wish you a very happy holidays.
Udukuzi.
E bana, tuanze na ile ishu yetu ya yule kijana JJ pamoja na waziri mwenye dhamana ya maliasili pamoja na utalii Dr.
Yeah.
Hamis Kigwangalla ambaye ametoa kama kutoa ofa kwa kijana wetu ambaye anaonekana katika mitandao ya kijamii, na hii ni kutokana na mtangazaji wa kituo cha redio cha Jembe FM kinachomilikiwa na Dr. Sebastian Ndege, Dr. Jembe ni Jembe. John Jackson amekuwa mwalimu mzuri sana wa lugha ya Kiswahili kwa kijana mdogo na mchambuzi wa soka la kimataifa, anaendelea kujizolea umaarufu nje na ndani ya Afrika Mashariki sasa kwa kuongea Kiswahili, hasa anapofanya uchambuzi wake wa soka. Sasa Braydon Bent amejizolea umaarufu baada ya vipande vyake vya video za uchambuzi wa soka vikitumia baadhi ya maneno ya Kiswahili pamoja na kufanya uchambuzi wa soka. Amewashangaza wana Afrika Mashariki pale kijana huyo aliposikika akivitaja vivutio vya utalii vya nchini Tanzania kama vile Serengeti, Kilimanjaro na Ngorongoro. Lakini kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa Waziri wa Maliasili na Utalii Waziri Dr.
Hamisi Kigwangalla
Hamis Kigwangalla amemwomba mchambuzi huyo wa soka wa kimataifa awe balozi wa masuala ya utalii na kumpa ofa kijana huyo kuja kutembelea mbuga zetu za wanyama nchini Tanzania. Sisi tunatoa pongezi kubwa sana kwa Wizara Maliasili na Utalii kwa kuliona hili na kulibeba.
tena kulikamata faster, kwa sababu imekuwa ni kama utamaduni hivi.
Umeona bwana? Na kulishika faster.
Katika zama zilizopita tulikuwa tunaona watu wanachelea chelea, alafu watu wengine wanakuja kuzichukua fursa, alafu tunasema ah, sisi tulikuwa wapi?
Vipi? Na maana manake Wakenya wachelewi kusema kwamba bwana huyu kijana JJ wa Kenya huyu.
Amepotoshwa.
JJ anaweza kaambiwa ni Mkenya mwenzetu huyu. Asante sana JJ kwa kuweza kutuunganisha na huyo kijana.
Yeye
Umeona?
Sana
Tukamsikilize JJ namna alivyopata connection na huyu kijana na walivyofanya kazi, atuambie.
JJ. Oh yes. Tunamvutia hapa kasi JJ tumpate. Yes, huyu hapa JJ apate kuzungumza na sisi kutoka nchini Ujerumani kule.
Actually mimi Brent nimejuana naye baada ya muda mrefu sana kumuona akifanya vitu vya kisport. Mi napenda sana mpira, kwa hiyo mara nyingi nimekuwa nikiangalia anavo host mechi hizi za Man City. Yeye ni shabiki mkubwa sana wa Man City na actually hapa Europe Brandon Bent anafahamika sana sana sana. Kwa hiyo kutokana na the way ambavyo ni shabiki mkubwa wa City, lakini pia amekuwa akichambua mpira kwa muda mrefu sana tangu akiwa mdogo sana. Bent amepata umaarufu wake baada ya kuwa shabiki mkubwa wa Man City, lakini pia radio stations kama BBC, TV ya BBC, Sky Sport na wengine wengi wamekuwa wakimtafuta kwa ajili ya kufanya naye mahojiano, which is very very good. Na baada ya pale mi ndo nikamjua, ndo nikaanza kutafuta jinsi ya kuongea naye. Baadaye nikiwa Tanzania niliongea na baadhi ya watu ambao wako Ulaya ambao ni watu wake wa karibu, wakani connect naye. From there tukaanza mazungumzo, mazungumzo yakaenda yakaenda mpaka ambapo nilipoanza kumfundisha baadhi ya maneno ya Kiswahili. Kitu ambacho umeniuliza kuhusiana na changamoto, changamoto yake kubwa ni kwamba anakipenda Kiswahili lakini hawezi kukiongea. Yaani anatamani sana kuongea Kiswahili sana lakini hawezi kutokana na ana mtu wa kumfundisha sana Kiswahili. Lakini ukimfundisha neno moja tu la Kiswahili analikalili hapo hapo. Na mara ya kwanza ilikuwa inampa tabu, lakini baadaye ikawa tu ni rahisi, unamwandikia neno anakutajia hapo hapo, analisoma vile vile. Kwa hiyo hivyo ndo vitu ambavyo anavipata. Na sasa hivi tumekuwa na mazungumzo na waziri kutoka serikalini kabisa kuhusiana na hii ofa. Babake jana nimeongea naye muda mrefu, amefurahi sana sana kutokana na ofa ambayo mheshimiwa waziri amempa. Na muda si mrefu wao babake ameniambia, nilimwambia waziri aliniambia kwamba kwa nini asiposti video ambayo Umemrekodi, kwa nini asiposti kwenye peji yake? Babake akaniambia kwa sababu hii ni deal kubwa ambayo wamepewa, wataka wakiamka leo asubuhi waifanye official. Kwa hiyo watashoot leo video official na wataiweka kwenye peji zao za Instagram. Lakini ni kitu kizuri sana. Lakini pia unasema okay, nafikiri hayo ndo maswali yote nimeajibu Mheshimiwa Mansuri. Bana, naitwa John Jackson JJ, nashukuru sana kwa time yako mzee Mansuri, lakini idea ya Ngorongoro, Serengeti na kila kitu, niwaambie tu wasikilizaji wa 93.7 Jembe FM kwamba idea ilitoka kwa Mansuri Jumanne. Mansuri, wewe ndio ulileta hiyo idea ya kwamba dogo akiongea vitu kama Serengeti na Kilimanjaro itakuwa ita make more sense. Nawashukuruni sana sana sana, asante sana kwa feedback ambayo tunaipata. Asanteni sana pia. Nimemwona waziri pia amekuwa excited, nimeona ofisi ya rais pia msemaji Bwana Grayson Msigwa ameweza kuongea. Kwa hiyo na mimi bana niko very surprised, nashangaa kile ambacho kinaendelea, lakini naamini kwamba soon watamuona kijana Tanzania na mambo yatakuwa sawa. Asante sana.
Habari Tanzania, mimi naitwa Braydon Bent kutoka Ulaya with my bro John Jackson JJ. Tunawatakia Pasaka